Jua kwamba ingawaje twajaribu kama Wakristo kusema kwamba binadamu mwisho ataelekea hivyo, walakini ikifanyika utaona kwamba utasikia machungu. So pale Ijumaa asubuhi ndio tukapashwa habari. Yeye mwenyewe alikuwa ameugua kidogo, kwa sababu alikuwa hospitali kwa wiki karibu mbili. Ni habari kwa uchungu na huzuni, manake ni kiongozi ambaye tunampenda sana na ambaye amehudumia nchi yetu kwa mahala pakubwa sana.
Labda kwa ufupi tu tueleze ni yapi ambayo wewe moja kwa moja unayakumbuka kuhusiana na uongozi wa rais huyu ambaye amelala.
Mwanzo ukumbuke kwamba elimu ya msingi kuwa inalipiwa na serikali ilikuwa ni kitu moja kubwa sana wakati alikuwa rais wa jamhuri. Pia Vision 2030 ambaye yeye mwenyewe akawa alileta. Pia katiba mpya ya Kenya, Constitution of Kenya 2010, ambayo imechangia mahali pakubwa sana katika kuimarisha haki za kibinadamu, ni fundamental rights and freedoms. Pia tumkumbuka kwa kazi yake ya kiuchumi ambaye zote tuliiona. Kwa hivyo ni mengi sana ambayo tunaweza mkumbuka nayo.
Tuna miezi kadhaa kuelekea katika uchaguzi mkuu. Sijui viongozi ambao wanawania nyadhifa mbalimbali ni kipi ambacho wanastahili kujifunza kutokana na uongozi wa Mwai Kibaki?
Ni style ama jinsi ya kufanya siasa. Wajua siasa si magombano ama si uadui. Kuna wengine ambao wanafanya campaign kama vile wanahama Kenya. Siasa ni mashindano ya ideas. Kwa mfano hivi majuzi tuliona aibu sana ya kitaifa, tukiona ndege la mzee Raila ikipigwa ama ikirushiwa mawe. Hiyo sio siasa, hiyo ni kurudi nyuma. Wakenya wenzetu, tujifunze na siasa ya upole, siasa ya ideas ambayo Rais Kibaki alikuwa champion ya kuelekeza.